Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa REPOA Dr. Donald Mmari amesema REPOA imeshika nafasi hiyo ya nne kutokana na ubora wa shughuli zake za tafiti kwa miaka 25.
Utafiti huu matokeo yake yalizinduliwa rasmi tarehe 28 mwezi wa kwanza, na katika matokeo ya utafiti huo yameonyesha kwamba REPOA imepewa nafasi ya nne kati ya taasisi za utafiti zilizoko chini ya nchi za Afrika chini ya jangwa la Sahara, na taasisi hizi ziko kwa idadi ambayo ripoti ile imetuonyesha ziko 612, na taasisi ambazo zimekuwa zikishiriki katika utafiti huu ambazo ni taasisi zinazohusiana na masuala ya kisera ni 92. Kwa katika taasisi 92 zinazofanana na sisi, sisi tumepata nafasi ya nne, na mwanzoni mwaka jana na mwaka juzi tulishika nafasi ya 11. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunashukuru sana kwa juhudi ambazo wafanyakazi wa REPOA wamezionyesha pamoja na wadau ambao wanashirikiana na REPOA, ikiwa ni pamoja na ninyi waandishi wa habari, kwa sababu vinginevyo tusingeweza kupiga hatua nzuri kama hii tuliyoifikia leo.
Licha ya kushika nafasi hiyo ya nne, mkurugenzi huyo amesema bado wanaendelea kufanyia tafiti masuala ambayo yatatoa mchango kwa maendeleo ya nchi, ikiwemo jinsia na maendeleo ya watu kiuchumi.
Eneo la pili tunalolitizama ni eneo hili la jinsia na maendeleo ya watu, kwa sababu hata kama ukiwa na maendeleo makubwa sana ya uchumi, uchumi wako ukakua kwa kasi, kama kunakuwa na uwiano wa kijinsia ambao sio mzuri, bado utakuta kwamba sehemu kubwa ya wananchi wanaachwa katika maendeleo. Kama tusipotizama uhusiano kati ya kukua kwa uchumi na maendeleo ya wananchi, kwa maana ya afya zao, kwa maana ya elimu zao, kwa maana ya hifadhi ya jamii, basi tutakuwa hatutendi haki. Kwa hiyo lazima tuyatazame haya maeneo ili kusudi tuweze kushauri serikali na wadau wengine wa maendeleo namna kuoanisha ukuaji wa uchumi pamoja na maendeleo ya wananchi.
Kutoka Dar es Salaam, Hilda Swai, Mlimani TV, Elimu Kwanza.